Lakini waziri alikuja hapa, naibu waziri, wameridhia kwa mwaka wa fedha bajeti 18-19 kata ya Zingiziwa kwenye mitaa yote ambayo haina umeme ikiwepo Ngobeni, Rubakaya na pengine, kata ya Chanika, kata ya Buyuni, kata ya Msongora, kata ya Pugu Station Banguro, Majohe, Viwege, Bomba Mbili, Kivule. Hii mitaa inapata umeme kwa shilingi 27,000. Na waziri amenihakikisha muda sio mrefu ataanza kudondosha nguzo ili umeme upatikane katika maeneo haya. Kwa wale wenye visima vya maji, maana yake umeme utapatikana. Lakini kuna hoja ya maji. Nimeongea na waziri mwenye dhamana, amemtuma katibu mkuu wa Wizara ya Maji Dr. Profesa Kitila Mkumbo, ametuma wataalamu wake, watu wa DAWASA na DAWASCO wamekuja hapa, wameshachimba visima 20 pale Mpera na Kimbiji, na kuna maji kutoka Ruvu ya kuja eneo hili. Wanufaika ni kata ya Zingiziwa, kata ya Chanika, kata ya Buyuni na maeneo mengine ya Ukonga na Majohe. CCM oyee. Lakini leo tumekubaliana, Mheshimiwa Rais ameona changamoto iliyopo kwa mikopo ya kina mama na vijana. Sasa tumetunga sheria kwenye bunge lililopita, tumepitisha sheria inaletwa asilimia 10 hapa kwa mgawanyo wa asilimia 4 kwa kina mama, vijana asilimia 4 na watu wenye mahitaji maalum asilimia 2. Jambo zuri ambalo umefanya kubwa ni kwamba sasa hakutakuwa na riba. Ukikopa shilingi 500,000 maana yake utarejesha 500,000. Ile asilimia 10 Mheshimiwa Rais ameagiza na sheria imetungwa imefuta. Lakini vile vile ameagiza wakurugenzi wa halmashauri sasa mikopo hii kutenga asilimia 10 sio hiari, ni lazima. Na mkurugenzi yeyote ambaye hatatenga hiyo fedha atamtambua Mheshimiwa Rais, maana yake atapoteza kibarua, kwa sababu wakurugenzi wote rais ndio anawateua. CCM oyee. Kata yenu pia imenufaika na mfuko wa jimbo la Ukonga. Pale mtaa wa Gogo niliitwa wakati fulani, wakati wa mvua, kulikuwa na mfereji, mvua ikinyesha wananchi wanahama eneo lile, nikaleta shilingi milioni 6 imechimba mfereji, mvua ikinyesha maji yanatembezwa kwenda kwenye mtaro mkubwa, watu hawapati shida tena. Lakini kata hii nimekuja hapa shule ya msingi, shule sekondari ya msingi Zingiziwa ilikuwa inavuja, watoto wanakaa chini, wanatoka nje wakati wa mvua, tumeweka madawati na shule nzima imebadilishwa, mabati imepauliwa, imekamilika. Nilitembelea zahanati yenu ya Zingiziwa, ukiwa na daktari mmoja akawa analalamika, tukaongea na DMO, wameongeza watumishi katika hospitali ile. Lakini pia kama hiyo haitoshi, tumeongeza kujenga zahanati. Tumeleta hapa milioni 56, ujenzi unaendelea mtaa wa Rubakaya ili huduma watu wote wasije hapa Zingiziwa wapungue kwenda Rubakaya. Lakini kwa siku za usoni tunakusudia kuwa na kituo cha afya katika kata ya Zingiziwa ili kupata huduma kubwa zaidi. Akina mama na watoto wanapata huduma Chanika Hospital. Imejengwa kwa kisasa, vifaa vya kutosha, wataalamu wapo, kuna nyumba za madaktari pale, imegharimu shilingi bilioni 8.4 na imekamilika. Jimbo hili la Ukonga serikali ya CCM imeridhia ujenzi wa hospitali ya wilaya pale Chakenge Msongora, imeleta shilingi bilioni 1 na bilioni 2 zingine zinakuja. Ninapozungumza hapa wameshaingiza shilingi milioni 700 kwenye akaunti, inafanya kazi.